Na suala nyingine anasema mwenye suala, nini hukumu ya mwanamme mwenye kufanya machafu na mwanawe, yani anakusudia na binti yake, kisha mke akamfumania wakiwa ndani ya uchafu huo? A'udhu billah, Mwenyezi Mungu atulinde. Kwa kweli hili ni kosa kubwa ambalo linaweza kumdamirisha mtu hapa duniani kabla ya akhira, waliyadhu billah. Na ni dalili ya kwamba mtu amejitoa katika utu na ubinadamu, amejishusha hadhi yake mpaka kufikia uduni wa wanyama, bali wanyama wanaweza kuwa bora kuliko yeye mwenye kufanya jambo kama hili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkirimu mwanadamu na akamtukuza na akampa maadili mema na hisi ya kuchukia maovu katika maumbile yake na kupenda mema. Lakini ikiwa mtu anafikia kadri hii ya uovu, basi anakuwa kajivua yale maumbile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumbia nayo. Hakika Mwenyezi Mungu, ndugu zangu Waislamu, ameshadidia sana kuhusu kosa la uzinifu. Ndio katika Qur'ani akasema Subhanahu wa Ta'ala, wala taqrabu zina, wala msikurubie zina. Kwa hivyo Subhanahu wa Ta'ala hakusema msizini, lakini amesema msikurubie zina, kwa maana hata yale ambayo yanapelekea mtu kwamba huenda akaliingia kosa hili, basi ayaepuke. Na kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza katika Qur'ani kuwatazama wanawake waliokuwa sio mahram zake mtu kwa matamanio, na vile vile wanawake wamekatazwa kutazama wanaume wasiokuwa waume zao kwa matamanio. Akasema Subhanahu wa Ta'ala, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, waambie waumini wanaume wateremshe chini macho yao na wazihifadhi tupu zao. Kwa hivyo kaonesha Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa wasila za kujihifadhi mtu na machafu ni kugeuza macho yake au kuweka chini macho yake anapokuwa mbele ya wanawake waliokuwa sio mahram zake na mwanamke vile vile. Akasema Subhanahu wa Ta'ala, wa qul lilmu'minati yaghuddudna absarahum yaghuddudna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna, na waambie waumini wanawake wateremshe chini macho yao wasitazame wasiokuwa waume zao na wahifadhi tupu zao. Kwa hivyo miongoni mwa wasila ni mtu kugeuza macho yake, kutoangalia yani waliokuwa sio halali yake kuwaangalia kwa matamanio. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha kukaa mwanamme na mwanamke aliyekuwa ni ajnabi, yani sio mahramu yake peke yao, ambayo inaitwa al-khalwa, kukaa katika chemba, yani kwa maana wamekaa chemba peke yao mwanamme na mwanamke ambaye si mahramu yake, hilo limeharamishwa katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na akasema sallallahu alaihi wasallam, hatokaa mtu na mwanamke aliyekuwa sio mahram kwake isipokuwa shetani atakuwa watatu wao, kwa maana ataanza kuwashawishi. Vile vile amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanamume kuingia katika nyumba iliyokuwa hakuna ndani yake mwenye nyumba, kuna wanawake tu. Hata bwana mmoja akamuuliza, unamwonaje ndugu wa mume, yani shemegi, ikiwa atakuja anaweza kuingia katika nyumba ya ndugu yake? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, shemegi ni mauti, yani ndugu wa mume ni mauti, kwa maana huyo ndo zaidi anatakiwa asiingie, kwa sababu yeye anayo sababu ya kuingia katika ile nyumba. Watu watamuona anaingia katika nyumba ndugu yake, lakini kumbe ndugu yake hayumo, na kwa hiyo yeye anakuwa hata ana amani zaidi katika nafsi yake, kwa maana akija ndugu yake pengine hatakuwa na wasiwasi. Kwa ajili hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amemfananiza na mauti.
Kwa hivyo hizi zote ni katika njia ambazo inaweza kupelekea mtu kuikurubia zina, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza kuikurubia zina. Vile vile Subhanahu wa Ta'ala amemharamishia mwanamke kuonesha mapambo yake kwa asiyekuwa mume wake au vile vile kwa asiyekuwa mahram zake, kwa sababu hayo mapambo vile vile yanaweza kushawishi mwanamume aliyekuwa ajnabi kutaka kumfuata huyo mwanamke au kutaka kufanya naye uhusiano ulikuwa sio halali. Kwa hivyo ametakiwa ayafiche mapambo hayo isipokuwa kwa mume wake au mahram zake, kwa sababu inajulikana waliokuwa na uhusiano uliokuwa halalishi ndoa baina yao na mwanamke, wale hawaathiriki na mapambo ya mwanamke, hawaathiriki na mapambo ya mwanamke aliyekuwa mahram yao. Kwa ajili hiyo wameruhusiwa wanawake kuonesha mapambo yao hata kwa wanaume, lakini walikuwa mahram zao, sio walikuwa wanaweza kuwaoa, kama alivyotaja hayo Subhanahu wa Ta'ala kwa kirefu na kwa ufafanuzi katika Surat An-Nur. Akataja kwamba isipokuwa mume au baba yao ya hao wanawake yani, au watoto wao au watoto wa mume wao, mpaka mwisho wa aya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka kanuni hizi na ahkamu hizi kwa ajili watu wajichunge wasije wakaingia katika kosa hili kubwa la uzinifu. Na ikiwa uzinifu ni kosa kubwa la kushughulikiwa kiasi hicho na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi uzinifu unapokuwa baina ya mtu na mahram yake inakuwa bila shaka ni muovu mno na ni makosa makubwa mno na ashadi kuliko zina ya watu waliokuwa ajnabi, bila shaka yote, kwa sababu uharamu wa mtu aliyekuwa mahram yani mkubwa zaidi, na haifai kabisa mtu kulifikiria hata jambo hilo. Na maumbile kama tulivyosema ya kibinadamu ni kwamba mtu aliyekuwa ni mahram kwa mwanamke basi hazimpitiki kabisa fikra hizo. Haya ndiyo maumbile ya kikawaida, na kwa ajili hiyo ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaruhusu hawa wanaume walikuwa mahram kuingia katika nyumba za mahram zao wanawake, hata ikiwa waume zao hawapo. Kawaruhusu hata kuamkiana kwa kupeana mikono, kawaruhusu hata kuoneshwa hayo mapambo na hao wanawake, madamu sio sehemu za siri, lakini mapambo ya kawaida, basi wanaruhusiwa wanawake kuonesha mapambo yao kwa wanaume walikuwa mahram zao, bali wanaruhusiwa hata kukaa nao peke yao. Ndo kwa ajili hiyo anaruhusiwa mwanamke kusafiri na mahram yake. Bali ni wajibu wake mwanamke asisafiri peke yake, ilma asafiri na mumewe au na mahram yake. Haya yote ni kuchunga ile tabia, yani maumbile ya mwanadamu kwamba hamili moyo wake kabisa kwa mwanamke aliyekuwa ni mahram yake. Lakini ikitokezea ikawa mwanamme ana fikra hizo, basi bila shaka huyo anavuka mipaka ya kimaumbile kabla ya kuvuka mipaka ya kisheria. Anakuwa yeye hakika kajivua ule ubinadamu na utu, amekuwa ni mnyama bali kuliko mnyama. Maana hata wanyama basi aghlabu yao kabisa jambo kama hilo wanakuwa hawalipendi, wanalichukia, isipokuwa baadhi ya wanyama au wengi katika wanyama wanakuwa hata mambo kama haya wanayachukia, lakini hawakupewa maumbile ya kuyachukia moja kwa moja kama wanadamu. Kwa ajili hiyo, hili kama tunavyosema ndugu zangu Waislamu ni kosa kubwa, na kwa ajili hiyo hukumu yake imekuwa ni ashadi kuliko hata zina ya kawaida. Imepokewa yani kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi ya kwamba mtu ambaye atazini na aliye mahram yake, basi hukumu yake ni kuuawa. Yani kuja riwaya msema man waqa'a ala dhati mahram faqtuluhu, Yule ambaye atazini na mwanamke alikuwa ni mahram yake, basi muueni. Na kwa ajili hiyo wanasema wenye ilmu, atakayezini na mwanamke aliyekuwa mahram yake, basi hukumu yao, ikiwa huyo mwanamke pia karidhia hiyo zina, hakumbaka, basi wote wawili hukumu yao ni kuuliwa kwa hadi. Yani hadi yao ni kuuliwa hata ikiwa watakuwa hawakuwahi kuoa au kuolewa, tofauti na zina ya kawaida. Wao wanatakiwa wote wawili wauliwe. Hiyo ndiyo hukumu. Na kwa kweli imepokewa kwamba ilitokezea katika zama za Abdul Malik ibn Marwan katika maumara wa Bani Umayya, ilitokezea kwamba aliletewa mtu mmoja ambaye amemuoa mke wa baba yake, yani sio mama yake yeye, lakini mke wa baba yake. Akawa anasema kwamba yeye alikuwa anadhania kwamba ni halali. Basi Abdul Malik ibn Marwan akamwambia, wewe umemuoa mama yako? Akasema, mimi si mama yangu, huyu ni mke baba yangu. Lakini Abdul Malik ibn Marwan hakuchukulia kwamba huyo bwana hajui hiyo hukumu, akaamrisha ende akapigwe upanga au wawe. Na hilo lilipomfikia Imam Jabir bin Zaid rahimahullah akasema ahsana Abdul Malik, au mfano hayo, akasema kafanya vizuri Abdul Malik. Na Abdul Malik alisema la jahla wala tajahula fil Islam, hakuna ujinga wala kujitia ujinga katika Uislamu. Kwa hivyo akaamrisha huyu bwana ende kapigwa upanga au wawe. Kwa hivyo hiyo ni kufuata ile riwaya iliyopokelewa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingawa baadhi ya wenye ilmu wanasema riwaya ile ni dhaifu, lakini hiyo ndiyo kauli ambayo inatumika kwa wanachuoni wa fiqh. Na kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hili si kosa la kulifanyia maskhara, lakini pamoja na hayo tukumbuke kwamba wanaotekeleza hukumu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wa Mwenyezi Mungu ni maimamu, kwa maana ni watawala wa Kiislamu. Haitakiwi kwamba kila mmoja achukue hukumu mkononi mwake aseme kwamba hawa waliofanya kosa hili wanapaswa wauawe, basi kwa hivyo njooni tukawaueni. La, hawezi mtu mmoja au kundi la watu kwenda kuitekeleza hukumu hii. Hizi hudud, yani adhabu alizoziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya maasi ya namna hizi, basi wanaotekeleza ni watawala wa Kiislamu. Kwa hiyo ikiwa kuna utawala wa Kiislamu, kuna mtawala wa Kiislamu na kadhia hii ikafikishwa kwake, akiamua yeye, ndipo itatekelezwa, na bila shaka atawaamuru wale ambao wanahusika na kutekeleza adhabu za namna hii. Na hilo taban baada ya kuangalia kwamba hakuna shubha yoyote ambayo itaondoa utekelezwaji wa adhabu hii. Shubha ni jambo lilokuwa linaweza likaonesha kwamba hawa hawakukusudia au walikuwa hawana akili walipofanya hilo. Kwa mfano, wamepewa dawa za kulevya wakalewa, wakawa hakujijua wakalifanya likosa kwa mfano, lakini sio kujidai hawajui. Hili si jambo ambalo mtu anaweza kujidai ujinga kwamba halijui. Na kama tulivyoona kwamba yule bwana aliyomuoa mke wa baba yake Abdul Malik alimwambia hakuna ujinga wala kujitia ujinga katika Uislamu, na akaamuru auawe auliwe kama ni hadi. Kwa hivyo ikitokezea kwamba pana shubha yoyote, kwa mfano wamepanda wazimu kwa mfano, au wamepewa dawa wakalewa, hawakujua nini wanafanya, katika hali kama hiyo, bila shaka yani ile hadi haitatekelezwa. Na kwa ajili hiyo ndo pana umuhimu wa kwamba mambo haya lazima yafikishwe kwa yule ambaye anahusika, mtawala au katika mahakama ambayo mtawala ameiweka. Kwa hivyo huko ndio wataangalia yote, ikithibiti kwamba hakuna sababu ya wao kulifanya jambo hili, lakini ni kukiuka sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hiyo ndiyo adabu yao, wote wawili watauawa, hata Hata ikiwa hawakuwahi kuoa au mwanamke hakuwahi kuolewa. Wallahu a'lam.